Watazamaji wetu mnaotutazama na kutufuatilia katika vipindi vyetu vya Morning Light kutoka Gilgali, naomba wote niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo katika asubuhi ya leo. Na mimi ni Askofu Eliab Sentozi. Tunambariki Bwana ambaye imempendeza kwamba akatupe neema na nafasi ya kupata nafasi ya kuwa mbele zake katika asubuhi ya leo, baada ya kuwa ametulinda na kututunza katika usiku kucha hadi wakati huu. Na mimi niko tayari kuleta kwako lile neno ambalo Mungu amenisaidia kulipokea kutoka kwake kwa ajili yako na kwa ajili ya watazamaji wote mnaotazama katika vipindi vya Morning Light. Naomba nisome moja kwa moja katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura 9. Nitasoma mstari wa 33 pamoja na mstari wa 34. Biblia inasema, wakafika Kapernaum, hata alipokuwamo nyumbani akawauliza, mlishindania nini njiani? Wakanyamaza, kwa maana njiani walikuwa wakibishana wao kwa wao, ni nani aliye mkubwa. Jina la Yesu Kristo lisifiwe. Nataka tuzungumze juu ya mada hii kwa ufupi sana, kwa habari ya mashindano ambayo mara nyingi tunaona kwenye maisha, katika jamii zetu na katika maisha yetu ya siku kwa siku. Na kichwa cha somo kitakuwa kama tulivyosoma kwenye Biblia, mnashindania nini? Mnashindania nini? Maisha yetu, Mungu wa mbinguni aliyetuumba na anayetutazama siku kwa siku, wakati mwingine tunafanya mambo ambayo anatushangaa, hasa hasa tunapokuwa njiani. Tunapozungumza njia, nazungumza njia ambayo kwayo tuko safarini tukienda kwake, tukienda mbinguni, tukipita kwenye huu ulimwengu wa sasa, tukiwa tunakwenda kwenye hatima ambayo baadaye tutaenda kwake. Katika safari hii ya kupita hapa duniani kunatokea mashindano mengi ya kila namna, na wakati mwingine Mungu anatutazama na anatushangaa tunavyoshindana. Wakati mwingine tunaacha kusimamia mambo ya msingi, mambo ya muhimu, mambo ambayo ni mapenzi na makusudi ya Mungu kwamba tusimamie hayo ili kwamba Mungu atubariki na ili kwamba tumpendeze na ili kwamba tutumikie makusudi ambayo kwayo Mungu alituumba na kutuweka duniani na kutuweka mahali tunapoishi na kutuweka kwenye maeneo tunayofanyia kazi na kutuweka kwenye nyadhifa mbalimbali alizopatia. Tunatumia muda mwingi kushindana, kushindana sisi kwa sisi. Haijalishi watu wako wapi, mashindano ndio yametawala maisha ya watu wengi. Tulioko kwenye Injili, hata sisi wakati mwingine tumekuwa kwenye mashindano. Kanisa gani lizidi lingine umaarufu? Kanisa gani lifanikiwe kuvuta washirika au waumini kutoka kwenye kanisa lingine au makanisa mengine waende kwao? Hata walioko pamoja kwenye kanisa moja wanashindana, nani avae vizuri kuliko mwingine, nani aonekane anakubalika katikati ya watu na jamii ya kanisani na kwa viongozi wa kanisa kuliko mtu mwingine. Kwaya gani ionekane inafanya vizuri kuliko nyingine? Kwaya kwa kwaya ndani ya kanisa moja, zingine zinashindana kiwango kwamba hata wanafika mahali wanashindwa hata kupendana. Ushindani umekuwa mkubwa. Tukienda kwenye jamii huko tunakofanyia kazi, mashindano ya kila aina. Nani apate kibali zaidi kuliko mwingine kwa bosi pale kazini? Nani amwangushe mwingine kwenye cheo ili apate yeye? Nani ambaye aonekane kwamba anapata fursa zaidi kuliko mwingine? Inafanya jitihada kubwa hata za kufunga milango ya fursa za mwenzake, ili zile fursa ambazo zingekuwa fursa kwa ajili ya mwenzake, zikiwa ni safari, zikiwa ni posho mbalimbali, vikiwa ni vikao na mambo mbalimbali, watu wanashindana na anampige kikumbe mwenzake, amondoe kwenye nafasi akae yeye. Mashindano yake kila, kila mahali. Huku tukija kwenye wafanya biashara, biashara ziko wazi, wateja wako, lakini watu wanashindana nani amondoe mwenzake sokoni, nani wengine hata kwa kutumia nguvu za giza wanashindana ili nani auze na nani asiuze. Watu wako kwenye mashindano ya kila namna, na anavae vizuri na anasivae vizuri. Wengine wako kule wanashindania wasichana na wanaume, wanaume wanashindania wanawake, wanawake wanashindania wanaume. Hata wanaojua si wa kwao Wanajua kabisa mume sio wa kwake, bado anatumia nguvu nyingi kushindana na mwenzake ambaye ndiye mwenye ndoa hiyo, ndiye ambaye mume ni wake. Atafanya kila njia ashindane nayo. Mashindano yake katika kila eneo. Waamini na wasioamini wamejaa mashindano. Wakristo na wasio Wakristo wamejaa mashindano. Waliomo makanisani na wasiomo makanisani wamejaa mashindano. Wanaomtumikia Mungu na wasiomtumikia Mungu nao wamejazwa na roho ya mashindano. Jina la Yesu libarikiwe. Mashindano ya kila namna, nani atangulie kuliko mwingine, nani apate mwingine akose, ndilo tatizo. Nani anemeke na mwingine asinemeke, nani apate nafasi na mwingine akose, ndilo shida inatutesa na imetesa na watu wengine, imeondoa katika imani kabisa. Mungu wetu aliyetuumba ametuweka duniani kwa makusudi. Hakutuweka duniani tushindane, hakutuweka duniani tuumizane, hakutuweka duniani moja maangushe mwingine, moja mweke mahali pagumu mwingine. Mungu ametuweka duniani tufanyike baraka kila moja kwa mwingine, tujengane. Mungu ametuweka duniani tutumikie makusudi ya Mungu, tujenge kanisa la Mungu, tujengane sisi kwa sisi, tufanyike baraka, tudhirishe pendo la Mungu katika jamii ya wasiomjua. Lakini sicho kitu ambacho wengine wetu tunakifanya kwenye jamii za waaminio na jamii za wasioamini, nje ya mfumo wa makanisa na taasisi za dini, na hata ndani ya mfumo wa kanisa na taasisi za dini. Mashindano kwenye familia, mashindano, nani awe huyu, nani awe nani. Katika watoto waliozaliwa tumbo moja, mashindano, huyu apate nini, huyu akose nini, huyu amondoe mwenzake, huyu amfanyie mwenzake kitu kingine. Mashindano hata waliooana, mke na mme, wanajaa mashindano, wanaishi ndani ya mashindano, hawaelewani. Huyu anavuta huku na huyu anavuta huku, wanakaa katika maisha yaliyojaa mivutano. Roho ya mashindano, roho ambayo inatesa dunia, na ni roho ambayo itafanya hata watu ambao walitamani wangefika mbinguni hawatafika mbinguni kwa sababu ya kutawaliwa na kushikilia na kuendekeza roho ya mashindano. Si mashindano ya maendeleo, mashindano ya wivu, mashindano ya kuharibu, mashindano ya kuumizana. Ndio mashindano yametawala. Bora yangekuwa mashindano ya maendeleo. Nani awe na upako ili kwamba awe kama mwenzake, na anajifunze kwa mwenzake, na anafanya biashara vizuri ili ajifunze kwa aliyomtangulia. Yangekuwa mashindano ya baraka. Nani au nani aimbe vizuri kama mwenzake aliyomtangulia, aenda jifunze kutoka kwake. Yangekuwa mashindano ya baraka. Lakini mashindano yasiyo ya baraka yametesa mwili wa Kristo, yametesa jamii, yametesa familia, yametesa katika kila eneo, hata maeneo ya kisiasa, maeneo ya kiuchumi, ya kibiashara, ya kifamilia, kila mahali mashindano yametawala, na matokeo yake hakuna amani, matokeo yake hakuna upendano, matokeo yake chuki, hasira, uchungu, wivu, ghadhabu vimetawala katika maisha ya watu, yamkini hata waaminio. Asubuhi ya leo Mungu ameweka ndani mwangu ujumbe huu kuambia wote mnaonisikiliza na wote mnaonifuatilia kwamba kwa ajili ya mambo hayo dunia inaingia kwenye laana, familia zinaingia kwenye laana, makanisa yanaingia kwenye laana, kazi zetu zinaingia kwenye laana, huduma zetu zinaingia kwenye laana, watoto wetu na wazazi wetu tunaingia kwenye laana, maeneo mbalimbali tunaingia kwenye laana, ardhi yetu inaingia kwenye laana. Kilicholeta laana yalikuwa ni mashindano hata tangu zamani. Wakati Abeli akiwa ametoa sadaka ikampendeza Bwana, lakini mtu mwingine anaitwa Kaini akatoa sadaka isiyompendeza Bwana. Baraka zikamwijia Abeli, na yule alipozikosa, badala ya kujifunza na yeye afanye vizuri apate baraka kama Mungu alivyomshauri. Maana Mungu alimwambia, wewe Kaini, na wewe pia ukifanya vema utapata kibali, lakini usipofanya vizuri dhambi iko mlangoni inakuotea, lakini nakupasa uishinde. Lakini roho ya mashindano ilikuwa imekwisha kumfunika na kumtawala Kaini. Hakusikiliza neno la Mungu, hakusikiliza maelekezo ya Mungu.
Wala hakuyafuata maonyo ya Mungu, akaendeleza roho ya mashindano, na matokeo ya roho ya mashindano akamua ndugu yake Abeli. Na Biblia inasema kilichofuata sio baraka, kile alichokitafuta sicho alichokipata. Alifikiri kwa kumua Abeli baraka za Abeli zitakuja kwake, lakini matokeo yake alimua Abeli na laana ikampata. Mungu akamfukuza, kamtoa usoni pa wanadamu. Biblia inasema akamwambia, utatangatanga, utakuwa mtu asiye na kikao duniani. Jina la Yesu libarikiwe. Na maandiko anasema akamwambia, ardhi iliyofunua kinywa ikameza damu ya ndugu yako imelaaniwa, haitakuzalia kabisa. Utailima lakini haitakuzalia chochote. Laana za namna hiyo ndizo zinazotesa watu. Watu hawafanikiwi, wanatafuta ufunguo wa kufanikiwa uko wapi, na wanatafuta nini kimesababisha wasifanikiwe. Wanasahau kwamba ni hayo mashindano yaliyoko katikati yao. Wanatafuta huduma zao zifanikiwe, wanajiuliza nini kinatokea huduma zetu hazifanikiwi. Wanasahau ni hayo mashindano yaliyopo katikati yao. Wanatafuta kwa nini Mungu hayuko pamoja nasi, familia yetu inapita magumu moja baada lingine, kuna shida gani? Kumbe ni hayo mashindano yaliyopo katikati yao. Wanajiuliza kwaya yetu mbona haiinuki? Wanasahau ni hayo mashindano yaliyopo katikati yao. Mashindano yakisha kuwepo, hapana tena baraka, hapana tena upenyo, hapana tena neema ya Mungu. Neema ya Mungu inapotea kila mahali ambapo watu wanaachilia roho ya mashindano kuwatesa na kuwatawala. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kwa Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, wakawa wanatembea pamoja njiani, wametoka mahali wameponya mtu, Yesu ameponya mtu mwenye kifafa. Wakamuuliza, mbona sisi imekuwa vigumu kumponya? Yesu akawaambia, kwa sababu ya kutokuamini kwenu. Lakini akaongeza akasema, mengine anahitaji kufunga na kuomba. Namna hii haiwezekani pasipo kufunga na kuomba. Mungu alikuwa amewapa jambo la muhimu sana. Kwanza, wawe watu wa imani. Jambo la pili, wawe watu wa maombi ya kufunga na kuomba, ili nguvu za Mungu ziwepo kwa wingi ndani mwao, waweze kutumikia makusudi ya Mungu, watimilize mapenzi ya Mungu. Kulikuwa na maisha kubwa ya kimungu mbele yao ambao hawajaitimiliza kwa sababu bado wamepungukiwa namna yao ya kuamini, bado wana udhaifu katika kuamini, lakini pia bado wana udhaifu katika maombi. Kuna vitu hawezi kuvitimiliza kwa sababu bado ni wadhaifu katika eneo la maombi. Yesu amewafundisha mambo hayo, ni ya muhimu sana. Walipasa kutembea wakitafakari hayo, wakizingatia hayo, wakiulizana, ndugu, tunafanyaje tuongeze viwango vya maombi? Ndugu, tunafanyaje tuongeze viwango vyetu vya imani? Lakini baada ya kusikia maneno hayo, Yesu akaondoka nao, wakapita katikati ya Galilaya wakiwa wanaelekea Kapernaum. Walipofika Kapernaum wakaingia nyumbani. Kumbe safari yote njiani hawajatafakari yale Yesu amewaambia, habari ya kuongeza viwango vya kuamini na habari ya kuongeza viwango vya maombi na kufunga. Wameachana na neno hilo, wamelisahau wala hawajalishika. Matokeo yake wameibua na wao agenda yao, wanashindana nani awe mkubwa kuliko wao, nani awatawale, nani awe na madaraka makubwa juu yao, nani awe anawapa amri, nani awe anawaongoza. Anasema wanamsikia, ndicho wanachoshindania. Njiani wanatembea, wanashindana, wanadhani Mungu hawasikii, kumbe anawasikia. Kuna mambo tunaishi tunashindana, tunadhani Mungu hatuoni. Tukija tukiulizwa vipi tunaenda mbinguni, ndugu, namna gani unaendeleaje? Naelekea mbinguni. Lakini hakuna cha kuelekea mbinguni. Njiani umejaa mashindano. Huwezi kuelekea mbinguni wakati moyo wako umeshikwa na roho ya mashindano. Njiani kwenye safari ya kwenda mbinguni unatembea ndani ya roho ya mashindano, huwezi ukaenda mbinguni. Jina la Yesu libarikiwe. Umejaa na uchungu wa mashindano, umejaa roho ya ushindani wa kila namna. Maandiko yanasema usifanye jambo lolote kwa mashindano. Jina la Yesu libarikiwe. Yukumbe Yesu anawasikia njiani, akauliza, mlikuwa mnashindania nini? Wakapata aibu, hakuna mtu aliongea. Maandiko yanasema kwa sababu walikuwa wakishindania nani miongoni mwao awe mkubwa. Njiani wanakwenda wako na Yesu. Yesu sio alikuwa mbele, wako nyuma yake. Watu hawa wanaenda wanazozana, wanaenda wanajadili ukubwa, wanajadili nani mkubwa. Kila mmoja anataka ukubwa, kila mmoja anataka utawale wenzake, kila mmoja anataka wazidi wenzake, kila mmoja anatafuta namna ya kuwa juu ya wenzake, Kumbe Yesu anawasikia. Akanyamaza kimya, kama ambavyo leo amenyamaza kimya, tunadhani hasikii. Anapoyatazama mashindano yanayotutesa siku kwa siku kwenye makanisa, kwenye familia, kwenye biashara, kwenye maeneo ya kazi na maeneo mbalimbali, anapotutazama tunaona kama hasemi chochote, tunadhani hatusikii, lakini anatusikia. Mwisho atatuuliza, atakaporudi siku ya mwisho atatuuliza, mlikuwa mnadhani mnaenda mbinguni, lakini kule njiani mlikuwa mnashindania nini? Mlikuwa mnashindania nini? Ninyi mnaamini mnasafiri kwenda mbinguni, mnasafiri mnadhani mko kwenye safari ya kihuduma, lakini njiani mlikuwa mnashindania nini? Jina la Yesu libarikiwe. Akauliza, mlikuwa mnashindania nini? Wakakosa cha kumjibu, maana waliondoka kwenye agenda yake. Alikuwa amewaambia, ongezeni viwango vyenu vya kuomba na kufunga, ongezeni viwango vyenu vya imani. Wao wakaacha agenda ya Yesu, wakaenda kwenye agenda ya kushindania ukubwa. Nani awe mkubwa, nani atawale? Ndicho kikawatesa. Naomba tunapoamka asubuhi ya leo tumwambie Mungu atusaidie. Tunapokwenda kwenye shughuli zetu asubuhi ya leo, tumwambie Mungu atusaidie, atuondolee roho ya mashindano. Tutafute agenda za kimungu, tutafanikiwa. Mungu anaweza kukuinua hata usiposhindana na watu. Mungu anaweza kukubariki akakupa vingi hata kama usipotafuta wengine waanguke ndio wewe upate. Mungu anaweza kukupa kibali na upendeleo hata kama usipotaka kuua vibali vya wenzako na upendeleo walionao wenzako. Mungu anaweza kukupa fedha hata usipotafuta kwanza kupoteza fedha za wenzako na wenzako kwanza wafilisike ndio wewe upate pesa. Mungu anaweza kukupa cheo hata usipotafuta kung'oa vyeo vya wenzako ili kwamba washuke waanguke wewe ndio upate cheo. Unaweza kupata cheo bila kulazimika kuondoa vyeo vya wenzako. Mungu anaweza akakupa ndoa bila kulazimika kunyang'anya ndoa ya mtu mwingine. Mungu anaweza akakupa mchumba wako bila kulazimika kupora mchumba wa mwenzako. Unaweza bado ukapata wako wako na wewe. Si lazima upore kwanza, si lazima uangushe mtu mwingine, si lazima uharibie mtu mwingine ndio na wewe upate. Unaweza ukapata ukitembea katika agenda ya kimungu na utapata baraka ya kwako. Si lazima ondoe ya mwenzako kama Sauli alivyotaka kwanza muue Daudi ndio mtoto wake atawale. Haiwezekani namna hiyo. Mungu wetu wa mbinguni atusaidie kwenye jambo hili, na Mungu atubariki. Tutembee na ujumbe huu asubuhi leo, utupe neema katika siku nzima ya leo, katika jina la Yesu, amen. Baba yangu, naomba nikushukuru kwa sababu watu wote ambao wamenisikia katika asubuhi ya leo wakati nazungumza ujumbe huu, naomba niwaombee neema ya Mungu na maarifa ya kimungu ili kuondoa roho ya mashindano katikati ya maisha yao. Kila aliyenisikia, hebu mpe neema hii leo katika jina takatifu la Yesu. Baba, naomba na kushukuru, amen.